Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Asilimia 80 ya miti ile imekubali vizuri.
Hiyo imekuja kwa jitihada hizi. Kwanza hapa pahali pana walinzi saa 24, la mwanzo. La pili,
Kwa kweli toke tunaanza tumeshirikiana kwa hali ya juu sisi na TFS.
Tunayo faida kubwa ambayo lazima tuitumie kama taifa kwa sasa, ni pale ambapo kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan anapobeba dhamana hii kuhimiza umuhimu wa wananchi kuacha uharibifu wa misitu yetu.
Ni mti wa mwembe uliopandwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 katika kuadhimisha kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, lakini pia ni ile kampeni yetu ya mti wa mama inayofanywa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Lakini zoezi hili la upandaji miti katika eneo hili la Donge ulifanywa pia kwa ushirikiano na idara ya misitu hapa Zanzibar. Tumekuja kuangalia maendeleo ya miti hii yakoje. Kwa haraka haraka tukiangalia hapa katika mti wa Rais tunaona mfumo wa umwagiliaji wa kisasa wa matone, lakini pia tunaona mfumo wa umwagiliaji wa kienyeji. Hii ni njia ya umwagiliaji kwa njia ya chupa. Katika vipindi vya Tanzania Kijani tofauti tofauti tumekuwa tukihamasisha njia hii kwa ajili ya utunzaji miti hasa katika yale maeneo ambayo hayana maji, hayana uhakika wa maji, kwa sababu kwa chupa hii kwa haraka haraka ukiijaza hapo kwa siku 3 inaendelea kudondosha maji kidogo kidogo. Kwa hiyo mti unakuwa taratibu, mti unakuwa na maji wakati wote. Kiukweli miti inaendelea vizuri. Huu ni mti wa mwembe pia umepandwa na Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa sasa una miezi 9 tu, lakini tayari ushaanza kutoa maua. Kwa muda si mrefu tunakula matunda hapa. Ni eneo la Donge ambalo ni la takriban hekta 14, limepandwa miti zaidi ya 4,000 katika ile kampeni ya mti wa mama inayofanywa na TBC kwa kushirikiana na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Lakini kama nilivyosema awali, zoezi hili pia lilifanywa vizuri pia kwa kushirikiana na idara ya misitu hapa Zanzibar. Mfumo wa umwagiliaji ni ule ule kama kwenye ule mti wa kwanza ambao umepandwa na Mheshimiwa Rais, ni umwagiliaji wa kisasa wa matone, lakini pia kuna umwagiliaji kwa njia ya kienyeji wa chupa.
Baada ya uoto wa asili wa Donge Muwanda kuharibiwa na shughuli za binadamu, wakati wa mvua palikuwa panajaa maji, hivyo kuhatarisha usalama wa watoto. Wenyeji wanaeleza zaidi kuhusu historia ya eneo hili.
Hii imeitwa Muwanda kwa maana eneo lenyewe hasa lilikuwa ni sehemu kama ni uwanda hivi, na asili ya watu wa hapa hasa walikuwa wanaishi pwani kabisa huko huku magharibi yetu kuna bahari huko. Kwa hivyo asili yake ilikuwa anaishi huko, na huku juu kote ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya misitu mitupu. Hizi zilopelekea kuona hali hii ni shughuli za kibinadamu, watu kutafuta sehemu za kilimo, kuendesha maisha yao, kukata mikaa, ndio ikafikia stage hii. Unaiona hiyo mikubwa ni miembe asili ambayo ya zamani. Wananchi walikuwa wanakosa matunda, miti ya matunda yani imehama kabisa katika eneo hili, mingi yao imepotea. Lakini pia ni athari ambazo ukitoka hapa tulipo, huko nyuma kuna makonde huko magharibi kuna makonde yameathirika kwa kuingia michanga ambayo maji yake yametokea maeneo haya, au chanzo cha kuingia michanga hiyo ni maeneo haya ambayo yamechimbwa michanga, yale makonde ya wananchi yanaharibika.
Kwanza eneo hili lilikuwa liko tambarare tu, ambayo misitu ilikuwepo zamani. Sisi wananchi tulikuwa tunatafuta maisha, tumelikata miti likawa liko jeupe halina miti. Lakini hapo hapo litoka watu ndo wakaamua kuja kuchimba mchanga. Sasa limekaa limechimbwa mchanga liko wazi, lakini juhudi alizofanya Mheshimiwa Rais ndo sasa hivi tumefurahia nazo kuliko hapo lilivyokuwa tambarare, yani kuamua kupanda miti. Lakini katika mashimo ya mchanga sisi wananchi watu wa kijiji cha Muwanda tumeathirika vibaya sana, maana tumepoteza watoto 4 kwa siku moja. Watoto ni wadogo, mashimo kama hivi hapo karibu, ambapo wapo tu sehemu hiyo hapo, mashimo hapo karibu, watoto wametoka shuleni. Watoto unajua mambo ya matunda matunda, miembe kama hii inobakishwa humo kuchimbwa, wamekwenda kutafuta embe, wameingia kwenye lile shimo kufa.
Watia embe wameingia, na ule mwingine mkubwa wao watatu wale, mkubwa wao akaenda kwa kutoa, wote wakaenda wanne kwa siku hii moja, watatu baba mmoja mama mmoja, mmoja tu tumbo jingine. Kwa hivyo basi tumeathirika, lakini kwa kuamuliwa uamuzi huu kwa kupandwa miti na kukaa watu kama hivi walinzi, kwetu ni faraja kubwa sana, faraja kubwa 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 tena ya kuigwa na ya mfano.
Abubakar Musa ni mtaalamu kutoka idara ya misitu Zanzibar. Anafafanua mbinu walizotumia wakati wa zoezi la upandaji ambazo zimesaidia miti hii kufanya vizuri.
Hili eneo lilikuwa la juu, lilikuwa na miti mingi, rutuba nyingi, lakini kutokana na maendeleo ya nchi liliamuliwa kuchimbwa mchanga. Ni hali 3 mita zimekwenda. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni hili bonde unavyoliona. Na kutoka hapo, kabla hatuja design aina gani ya miti, hatujachagua aina gani ya miti na vipi tupande, tulikuja kwanza tukatizama drainage system ya hapa. Drainage system iko mbaya sana, maji yanajaa. Kwa hiyo neno la mwanzo kabla hatujaamua kupanda, tuliangalia kwamba tuyatoe maji kwenye hili eneo na tukafanikiwa. Kwa sababu ni kazi imejumuisha watu wengi, tulichukua wadau idara nyingine, wenzetu wa mamlaka ya maji wakaja na bulldozer, tukakata chini kule, tukayatolea maji. Kwa hiyo maji ni tatizo limepungua. Kwa hiyo next tukaanza kuchagua aina gani za miti. Kwa kawaida tunapopanda miti mote humu tunapanda miti, lakini tunapanda moja kwa moja miti, tunakuja tunapanda tu kwa sababu mnakuwa hamna tatizo. Lakini hapa kwa kuwa tatizo, ilibidi kwanza tutizame aina ya miti, kwa kuwa shamba ni la mfano. Kwa hiyo tukachagua aina zote za miti, tukaangalia kwamba miti ya minazi ya mwanzo kwamba haiwezi kusurvive hapa bila kupata supporting ya ardhi maalum. Kwa hiyo palitengezewa mbolea katika mashimo makubwa, yakawekwa mbolea kabla, yakawekwa na aina zote za mbolea na dongo zuri kwa ajili ya mazingira ya mwanzo, na ndio maana ukaiona hii aina ya ile ya miti kama hii ya misitu hii tuliipanda kwa sababu haitaki condition nzuri za mbolea au za nini. Hii inakuja ndio kama unaiona hii mikeshi ya mingine unaiona hii, utazani yani imepandwa vizuri, imepandwa, lakini hii haikupandwa, inakuja kwa sababu ishazoea, si miti ya tabu. Lakini hii miti kama miembe tulifanyia mazingira maalum ile ardhi yake, mbolea nyingi ilitiwa, ikafanywa drainage system, maji yakapelekewa. Hapo ndipo tukaamua kupanda miti. Survival percentage ni nzuri kwa sehemu kama hii, tuna karibu 80% tunayo ya survival. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sisi huko ambapo hakujafanywa mazingira kama yani kuko vizuri, basi ukipata hiyo unashukuru. Hiyo imekuja kwa jitihada hizi. Kwanza hapa pahali pana walinzi saa 24 la mwanzo. La pili watering, kama mlivyoona watering system iko vizuri, iko ya drip ya chupa, iko na ya chini ya kwenye miti. La tatu kwamba kila ikimaliza mvua, wafanyakazi waliokuwepo la mwanzo wanapita wanatoa maji nje ya shamba, wanapita kwenye zile drainage wanatoa maji ya shamba, kwa sababu ndo adui mkubwa hapa. Kwa hiyo nafikiria hizo ndo factor kubwa zilizotupelekea kupata hiyo. Kuna spishi nyingine tumegundua kwamba hazihitaji maji hata kidogo. Kwa mfano tulipanda hapa miparachichi, idadi yake imenitoka kidogo, lakini tumegundua miparachichi iliyokuwepo kwenye maji mingi imekufa, kwa hiyo iliyobakia kwenye juu. Kwa hiyo tumejifunza nalo kwamba nini. Tumekwenda kwenye mikungu. Mikungu 100% tunaweza kusema ni 100% au 90% imekubali. Kitu kama hicho. Kwa hiyo kila spishi ilikuwa na mortality percent iliyokufa hiyo ina factor nyingi. Ina kwanza hiyo maji, wadudu kama hivyo na masuala mengine, jua kali, wakati wa jua panakuwa huwezi kuamini hapa. Hii sasa hivi kuya mvua, udongo umekamatana mkali kama nini. Kwa hiyo pia nayo ilichangia.
Wananchi wa Donge Muwanda walishirikishwa kwenye zoezi la upandaji miti katika eneo hili, na kuna baadhi wanaendelea kutunza miti yao.
Ushirikishwaji wa wanajamii katika eneo hili upo kwa kiasi kikubwa mno, kiasi kwamba unaweza ukaja hapa kuna miti ukakuta imemwagiliwa maji, ukajiuliza nani, wakati sisi manake hapa tupo watu watatu zaidi, nani alifanya hivi? Jamani, umefanya wewe? Ya mimi sie. Lakini ukiuliza utauliza utaambiwa wanajamii. Kuna jamii kaja kama kiongozi sheha, wamekuja wamemwagilia maji. Utakuta vijana wanakuja wanalimia. Kwa hiyo unakuta ushiriki wa jamii katika eneo hili mkubwa, na tunashukuru leo hii kama si jamii tusingeikuta miti yetu iko, maanake wangekuwa hawaitaki wangeiharibu. Ili kuzuia uchimbaji mchanga eneo hili pamoja na uharibifu mbalimbali au tofauti unaoweza kutokezea, tunalipitia eneo hili kila siku, tunalikagua, tunaangalia changamoto ambazo zinakabili eneo hili. Kwa mfano, Magugu tunalima, ndio maana kuna baadhi ya miti unakuta imelimiwa. Vile vile kuna wanyama hapa, wanyama kama wale ng'ombe. Hapa Zanzibar kwetu ng'ombe huwa wanafungwa. Kwa hiyo unakuta pengine kafungwa pembezoni karibu na eneo, kwa hiyo tunafungua tunaweka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hili eneo letu linakuwa salama kabisa juu ya hawa watu wanaoteka mchanga. Sasa kiujumla, wananchi wa Zanzibar inatakiwa tujifunze kutunza mazingira, hasa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, hili eneo letu hapa lilichimbwa mchanga, uoto asili ukapotea, likawa tupu kabisa. Tungeliacha hivi, bila shaka kipindi cha mvua linajaa maji na kusababisha maafa makubwa kwa wananchi, hususan ndugu zetu wanakuja kuogelea hapa, wanavua kambare. Lakini leo hii umeona eneo letu limependeza, tumepanda miti aina tofauti tofauti, hata mwaka haujatimia, mengine kama hii mikesha imejiotea wenyewe. Miti ambayo hii serikali au kama idara ya misitu inatumia gharama kubwa sana kuotesha vitaluni, baadaye tunaenda kuipanda katika mashamba yetu ya misitu. Lakini leo hii kwanza sisi wenyewe tulishangaa kuona miti ya hivi, yani imekuja wenyewe.
Pale tuliposikia tu kwamba mama anakuja na swala hili, kusema kweli kwetu sie tulihamasisha wananchi kupitia mikutano ya hadhara kwamba mama anakuja kutaka kurejesha uoto wa asili pale eneo lililochimbwa michanga, na wafaidikaji wakubwa kwa 90% ni wananchi ambao wa Muwanda. Kwa hivyo tulihamasisha jamii kwamba hii miti itapowekwa sisi tuitunze, na bahati nzuri tulishiriki katika kufanya maandalizi ya mwanzo, lakini tulishiriki katika upandaji hapa na tunashiriki hivi sasa. Mimi mwenyewe ni mdau mkuu wa kupita maeneo haya. Kwa hivyo tunashirikiana nao kwa kila hatua baada ya hatua kuhakikisha hapa pahali panakuwa salama. Tumewakuta wanyama, basi sisi tunaondoa kabla hajaharibu, maana si lengo kuharibu. Ile kuharibu ni hatua ya mwisho. Akiharibu tunamchukulia hatua. Tunawahifadhi, tunachinjio kule Muwanda, tunawachukua hapa tunawapeleka kule. Halafu wenyewe watu wa idara wanatoa maamuzi nini la kufanya. Lakini kabla ya kuharibu tunakuwa tunawaondoa. Akija mwananchi mnyama yake umemwondoa, anajua kwamba hii sio salama, si sehemu husika ya mimi kuendesha mifugo yangu.
Nimeshiriki vizuri tu. Baada ya kutokea tu mama huyu akatuambia hapa ili nataka kurejesha tena hapa, tukashiriki, tukapiga mbiu huko mitaani, tukahamasisha watu, tukaja kwa wingi hapa na kwa kufanya zoezi hili la kupanda miti. Tena mimi nashukuru sana kwa sababu hatokei mtu mwingine kuchimba mchanga hapa, kwa kuwa ishapandwa miti yetu ya kudumu. Na itakuwa vizuri, maana baadaye sisi na watoto wetu tutapata faraja kwa haya matunda tuzaliwa hapa. Mimi nimepanda mnazi. Tunafuatilia sana. Hatuondoki huku, mara kwa mara tupo huku. Mama mti wangu.
Naendelea vizuri, hata mwaka hauna.
Ehe.
Mti wa mnazi.
Ndio.
Ehe, unautunzaje? Utapita hapa mara kwa mara?
Hapa napita mara kwa mara mama. Ili wasije ukafungiwa ng'ombe huu wakaniharibia mazingira hapa.
Nini uliamua kushiriki kupanda mti huu kwa moyo wako wote bila kulazimishwa na mtu yoyote?
Huu nimepanda mti bila kulazimishwa na mtu, nimekuja mwenye kwa imani yangu. Kwa vile mama kisha tushajihisha, nikaona tumfuate mama yetu ili tupande miti yetu hii. Baadaye mti huu huenda ukatupa faraja sie na watoto wetu na wajukuu zetu.
Na kipindi cha nyuma mlikuwa mnaona faida za miti iliyokuwepo hapa.
Miti siku za nyuma tulikuwa tunapata vya faida. Miti ndio kama hivyo nilivyokuambia, mlikuwa mna miembe humu, mlikuwa mna mizambarau, mlikuwa mna mifuru. Watoto wetu kama hivyo wakishadi shule, kila mtoto anapita kwenye miti hiyo mingine. Ndio kama nilivyokuambia, akishapata zambarau, akishakunywa, akishakula, akanywa na maji, basi kwa mchana mtoto hata humshughulishi, maana zinashibisha zile zambarau.
Tuna kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama. Tulifika katika maeneo yale na tukaamua ili kumwekea kumbukumbu nzuri kwa siku yake ya kuzaliwa. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na Wazanzibari kwa ujumla walifurahia sana kuona kwamba mama kabuni kitu kikubwa sana, na tukaamua kwa makusudi kwamba eneo lile ambalo mazingira kwa kiasi fulani yameharibiwa au yameharibika binadamu kwa katika shughuli za kibinadamu, na tukafika pale wananchi wengi kabisa, na yeye mwenyewe ikafika Na tukaanza kupanda miti ya aina mbalimbali. Na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama tulivyoelezwa na maafisa wetu, 80% ya miti ile imekubali vizuri na hali inakwenda vizuri. Nini kilichotufanya ni kwamba kwanza wananchi wetu kwa kiasi kikubwa walifarajika sana, walihamasika kuona kwamba ni jambo jema walilolifanya mama, na kwa vile waliweza kuhamasika wenyewe binafsi na wakasema kwamba miti ile tuweze kuitunza. Ni faraja kubwa katika shehia ile. Unajua kulikuwa na mifugo mingi ambayo ikiharibu ile miti na nini, lakini kwa bahati wananchi kutokana na hamasa na kuthamini siku ile na kuthamini shughuli za mazingira, wakaamua kwa maksudi kusema kwamba tuilinde ile miti, tuifanyie kila bidii ili tuone kwamba inaimarika na inafanikiwa yale malengo yetu tunayokusudia. Nimpongeze tena bado Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za makusudi katika swala zima la kuhifadhi mazingira. Niseme kwamba wananchi wa sehemu ile ambao ni shehia ya Muwanda, kwanza wenyewe wamefarajika, wenyewe wamehamasika, lakini bado naendelea kuambia kwamba ni eneo muhimu la kutunza mazingira yetu ya miti. Kwa bahati kuna wazee ambao pale wazee wa zamani wamehamasika, wamesema kwamba ngalikuwa wa vijana wa sasa wanahifadhi mazingira kama sisi wazee wa zamani tulivyohifadhi, basi tungalifanikiwa vizuri zaidi. Lakini wazee wenyewe wamehamasisha vijana wa pale, na sasa hivi vijana wamechukua ile taswira nzuri ya wazee walionayo na kuweza kuhifadhi mazingira katika maeneo yale. Ndio ukaona kwamba leo miti inakubali, na nawaambia wananchi wa Muwanda, tuigeni wazee wanavyotaka, walivyofanya wakati wa miaka ya nyuma, kwa sababu kama wangalikuwa wanaharibu mazingira wazee wale, tungalikuwa leo miti haipo. Tungalikuja tukakuta jangwa. Lakini wale wazee kwa kweli wametuwekea mazingira mazuri, leo tuna miti ya kutosha. Lakini sisi vijana tuko vibaya, tunaharibu mazingira bila kufuata utaratibu, na hatujui kwamba kama hatukuhifadhi mazingira hali ya hewa itabadilika na mabadiliko ya tabia ya nchi yatazidi kuharibika. Na leo jitihada zote ambazo anazifanya mama tunajua ni balozi nzuri wa mazingira. Mimi hili limenifarajisha sana kwamba mama ni balozi nzuri wa mazingira. Ameanza kuhamasisha mahali mingi, mitaa mingi, vijiji vingi au nchi nyingi, mikoa mingi katika suala zima la mazingira. Tanzania ya kijani chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inawezekana, lakini Zanzibar ya kijani vile vile chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi inawezekana.
Ushirikiano kati ya Idara ya Misitu Zanzibar na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS nao umechangia miti hii kufanya vizuri.
Kumekuwa na watu wengi wanabeza kazi ile hapa Zanzibar, kwenye vikao, kwenye nini, wanasema kama hakuna kitu kilichofanyika. Nyinyi ni mashuhuda, mmeona nini tumekifanya. Kwa kweli toke tunaanza tumeshirikiana kwa hali ya juu sisi na TFS. Sisi tuko karibu, viongozi wa TFS na sisi, viongozi wa idara ya misitu bara na sisi tumesoma pamoja. Maschoolmate wetu tunawasiliana kwa kila njia. Tumefanya kazi ile kwa juhudi za pamoja, mabango yote tumeweka kwa pamoja, kutangaza ile shughuli tumeitangaza kwa pamoja, lakini kupima ili leo tukenda ile miti imepangwa kwa line ile. Tumepanda spacing tukijua kwamba tutapanda miti ya misitu, tutapanda na miti ya matunda. Kwa hivyo kuna spacing za miti ya misitu na kuna spacing za miti ya matunda. Na tumezingatia hilo kwa sababu tokea awali tulikuwa tunajua azima ya msitu ule ni nini. Mama akakusudia kuweka hazina kutokana na siku yake ya kuzaliwa, na sisi tukasema lazima tushirikiane naye kuhakikisha jambo hili tunalifanikisha kwa hali ya juu. Tukaangalia miti gani inatufaa na tukawa tunajua eneo lile lina changamoto kwa sababu eneo lile halina rutuba, mchanga, udongo wenye rutuba umetolewa kwa ajili ya mchanga, lakini sisi tuliweka katika trial basis na tumejua nini kinatakiwa, nini kimekubali, zipo aina za miti zilizokubali, zipo zilizokataa. Na kwa zile zilizokataa tulisema lazima sasa hizi indicative species ambazo kwa zimeperform vizuri ndio mle mlimokataa tuna replace kwa miti ile. Tumekuwa na juhudi kubwa katika kuhakikisha sisi kila wiki, kila mwezi idara ya misitu imekuwepo baada ya siku ya upandaji kukagua vipi na nini, kwa sababu tulijua kuna harsh condition, sisi tukaacha pori ili lisaidie ku maintain ule unyevu unyevu. Kwa hivyo tulikuwa hatusafishii wakati ule ku maintain unyevu unyevu, lakini ikinyesha mvua tunakwenda na majembe kuanzia mkurugenzi na wataalamu kuhakikisha tunaweka misingi ya kutolea Maji. Ndio maana tumepata performance nzuri. Mimi mwenyewe najua na nafikiri na nyinyi mmeona, mmejua.
TFS imekuwa ni kinara kwa kweli katika jitihada za kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Tumekuwa na mkakati huu kwa kuanzia Dodoma, tukaita Dodoma Kijani, baadaye tukafanya ni kampeni ya nchi nzima ikawa Tanzania ya Kijani, na tumeendelea kuitekeleza. Katika utekelezaji tumekuwa na namna mbalimbali za ushirikishwaji. Wenzetu wa Zanzibar wamekuwa pia wakishiriki, hasa wabunge ambao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo ambao wanapata miche kutoka bara wanaenda kupanda visiwani, lakini kuna pia sisi tunapata miche kutoka visiwani tunakuja kupanda bara kulingana na mifumo ekolojia inavyokwenda pamoja. Kwa hiyo ilipokuja kampeni ya mti wa mama ambayo kweli ni mahususi kwa ajili ya kusherehekea kwa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, TFS ilishirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Idara ya Misitu Zanzibar kwanza kubaini maeneo ambayo yangeweza kutumika kwenye upandaji miti kuadhimisha siku yenyewe na kuweka mikakati endelevu ya upandaji miti pande zote mbili sasa za muungano katika kuadhimisha siku hiyo. Na tulishirikiana vizuri pia kubainisha aina ya miti ambayo inaweza kupandwa katika siku ile ambayo ilikuwa hasa ilikuwa ndio siku ambayo tumepanda miti kule Zanzibar, aina ya miti na ile ambayo iliweza kuwa ni aina ya miti kutoka bara basi tulipeleka Zanzibar, na ile iliyopatikana Zanzibar ikajumuishwa ikapandwa katika siku ile ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kweli lilituweka pamoja na lilionyesha namna gani ambavyo tu wamoja sana katika sekta hii, na tunayo faida kubwa ambayo lazima tuitumie kama taifa kwa sasa, ambayo ni pale ambapo kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan anapobeba dhamana hii ya kuhamasisha uhifadhi wa mazingira nchini. Tumemsikia Mheshimiwa Rais katika hotuba zake mbalimbali akihimiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kuhimiza umuhimu wa wananchi kuacha uharibifu wa misitu yetu kwa kuchoma moto, uvunaji holela, kuchunga mifugo holela na masuala yote yanayohusiana na uchomaji mkaa na masuala mengine yanayopelekea uharibifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa kinara katika kupambana na jambo hili. Na kwa kufanya vile utaona viongozi wote wa kitaifa nao wamekuwa mstari wa mbele katika kutuhamasisha kuzingatia umuhimu wa hifadhi mazingira yetu. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kutii maelekezo ya viongozi, lakini kuheshimu pia mazingira yao, kwa sababu mazingira bora yanatufanya na sisi kuwa bora. Mazingira yenye afya yanatupa sisi wenyewe afya njema. Mheshimiwa Rais huwa anazungumza mara nyingi kwamba ukiharibu mazingira na wenyewe hayatakuacha, utegemee na wenyewe pia yatakuadhibu. Sasa tuyatunze mazingira yetu ili na sisi yatutunze. Tuheshimu sana maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwa kweli tuzingatie umuhimu wa kuhifadhi misitu yetu na kuiendeleza. Masuala ya upandaji miti, jambo ambalo hatuwezi kuliepuka kwa sasa hivi kulingana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Lazima tupande miti aina mbalimbali. Ipandwe miti inayoweza kutupa kivuli, miti inayoweza kutupa matunda, miti inayoweza kulinda mazingira yetu, lakini miti pia inaweza kutupa bidhaa mbalimbali kama za mbao na kwa ajili ya biashara na matumizi mengine yanayoweza kutupa maendeleo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama taifa kuhakikisha kwamba tunalipa msukumo swala la uhifadhi wa mazingira kama ambavyo viongozi wetu wanavyotusisitiza wakati wote.
Zaidi ya 80% ya miti ambayo ilipandwa hapa ambayo ni takriban 4,000 imeweza kukua na kufanya vizuri. Ni juhudi ambazo zimefanywa na TBC kwa kushirikiana na Idara ya Misitu Zanzibar pamoja na Wakala wa Misitu Tanzania TFS wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya athari kubwa ambazo zimetokea hapa za kimazingira, wananchi wamelalamika, kuna baadhi ya watoto walipoteza maisha, kuna miti ilikuwepo hapo, walikuwa wakifurahia miti ya matunda, walikuwa wakipata hewa nzuri, lakini baada ya shughuli za uchimbaji mchanga hili eneo liliharibika sana. Sasa hivi hali ya hewa ni nzuri hapa kiukweli, ingawaje miti ni midogo, lakini pia tunaamini kwamba kwa baadaye hapa patarejea tena, ule msitu utakuwepo, kwa sababu hata mwaka hujaisha, lakini tunaona miti inafanya vizuri. Kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania Kijani inawezekana. Kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Zanzibar Kijani inawezekana. Tutunze miti inayopandwa, tuheshimu sheria za misitu ili kuendelea kuifanya nchi yetu kuwa kijani.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.